Habari mpendo mtazamaji wa Maisha TV, kama bado hujasubscribe channel yetu basi nakukumbusha kufanya hivyo. Subscribe channel yetu then ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tutakuwa tunarusha matangazo yetu. Moja ya habari ambazo zimeshika headlines hapa mjini ni pamoja na hii habari ambayo inamhusisha mwanadada Amber Rutty pamoja na mume wake pamoja na kijana James Delicious kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela au hukumu ya milioni 11 za Kitanzania. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mwanadada Lutfia Abubakar almaarufu kama Amber Rutty na mume wake Saidi Bakari na kijana James Delicious, James Charles almaarufu James Delicious, kulipa faini ya milioni 11 au kifungo cha miaka 5 jela. Hii faini ya milioni 11 inamaanisha milioni 3 ni faini ya mume wake na Amber Rutty, milioni 3 ni faini ya Amber Rutty na milioni 5 ni faini ya James Delicious au kuenda miaka 5 jela kila mmoja. Kama tunavyojua hapo nyuma kulikuwa na video ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwanadada Amber Rutty pamoja na mume wake wakishiriki tendo kinyume na maumbile. Video hizo zilivuja na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na imani utakuwa umeona una connection. Pia tunajua ni kijana James Delicious ni maarufu au inasemekana kwamba na yeye huwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Makosa ambayo washtakiwa wamekutwa nao ni washtakiwa walikuwa wanasoma makosa matatu ikiwemo kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Amber Rutty na mwenzake mume wake wameshindwa kulipa faini hiyo, kwa hiyo wamepelekwa tena gerezani na wataachiwa endapo tu kama wataweza kulipa faini hiyo. Hukumu imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya baada ya mahakama kujidhihirisha mbali na utetezi waliotoa washtakiwa. Amber Rutty alijitetea akasema mimi nina TB, pia ninategemewa na familia yangu. Kadhalika na mumeo pia alijitetea akasema mimi bwana ni kijana, pia ninatumia vidonge vya TB na ninategemewa na familia yangu. Lakini mahakama haikujali hilo, ilifuata sheria, lazima sheria ifuate mkondo. James alitetewa na wakili wake. Wakili wake alisema hana rekodi za matukio hayo kwa sababu ni mara ya kwanza, basi mahakama imeonea huruma. Hivyo hivyo upande wa washtaka mashahidi walikuwa 10, lakini upande wa washtakiwa yaani mashahidi walikuwa wenyewe. Unaweza ukaona kesi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo itakuwaje sasa, wataweza kulipa faini au wataenda kunyea debe? Tusubiri tuone. Lakini mbali na hapo, tujifunze, tupate mafunzo kupitia makosa ya wengine. Tujifunze kutii sheria za nchi, tujifunze kuishi kwenye maadili yetu. Ni mimi mtangazaji wako kutoka Maisha TV, naitwa Hamida Mziwanda. Karibu tena, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Bye bye.